Haleluya! Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako tukufu kwa mambo makuu uliyotutendea. Hatuwezi kuyahesabu, Mungu wetu, matendo ya ajabu ya pekee uliyotutendea sisi. Muda huu tunanyenyekeza miguuni pako, tunakuhitaji sasa, ukae nasi tangu sasa. Mungu wangu, ukanitumia kama chombo pekee, na ujumbe huu Bwana ukatuguse sote katika siku ya leo. Asante Yesu, kwa sababu tunajua utakuwa nasi, kwani tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, amina. Nilipokuwa nikitafakari somo la kuja kuhubiri leo, kiukweli ilinichukua muda sana. Kila nikipanga hili naona haliingii, nikipanga hili haliingii. Sasa Mungu, wewe mwenyewe utajua ni nini niwapelekee watu wako, lakini pia jambo ambalo litagusa maisha yetu sote kwa pamoja. Haleluya. Kipindi na tafakari hayo, Roho wa Mungu akasema hakika kwamba unapaswa ukahubiri somo linalohusiana na habari ya dhambi. Dhambi ni jambo ambalo litahubiriwa mpaka Yesu atakapofanyaje? Atakaporudi, mpaka itakapofika ukomo wake. Haleluya. Inahubiriwa hivyo ili kusudi watu waweze kuacha habari hizo, na wakiacha habari hizo ulimwengu ukamwelewa Mungu. Yesu anarudi haraka. Lakini watu wakishajua habari njema katika ulimwengu wote, Injili ikahubiriwa, watu wakajua madhara ya dhambi, kila mmoja akaelewa vizuri, hata kama sipobadilika, Yesu anarudi haraka. Bwana asifiwe sana. Somo langu linasema madhara ya nini? Athari ya dhambi. Haleluya. Athari ya nini? Ya dhambi. Sura ya kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 6 na wa 7 ni kitabu ambacho nitafakari jambo. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Wasomaji wa Biblia naomba tukasome hapo. Mwanzo 4 sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Soma.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Naam. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, nataka niseme jambo moja kwamba siku zote kabla ya kufanya maamuzi ya aina yoyote, huwa serikali ya kichwa inatafakari. Lakini kuna kamati mbalimbali za ubongo wako zinakaa na kujaji. Vikao mbalimbali vinakaa vinajaji kabla ya kutoa maamuzi. Vinajaji. Inakuja hili linapanguliwa, inakuja hili na wajumbe wanapangua, wajumbe wanapangua kwenye akili yako. Lakini mwisho wa siku yanapatikana majibu. Kikao kikuu kinakaa baada ya zile kamati kinakaa. Kinapokaa kile kikao kikuu, basi maamuzi yanatolewa. Yanapotolewa maamuzi, aidha yanaweza kuwa na athari yake au yakawa hayana nini, yakawa na faida yake. Sasa iko hivi. Kipindi Habili, tunafahamu historia ya Habili na Kaini. Wote hao walikuwa watoto wa Adamu. Walikwenda mbele za Bwana. Tukumbuke kwamba Kaini alikuwa ni mkulima, alilima vizuri sana, ardhi ilitoa mazao mengi. Lakini Habili alikuwa ni mfugaji wa wanyama. Walienda mbele za Bwana kupeleka matoleo, kupeleka dhabihu. Lakini mwisho wa siku tunakuta Kaini anapeleka nafaka, anapeleka mazao ya ardhini aliyelima shambani.
Anapeleka wanyama, tena anachagua wanyama walionona. Mungu anatakabali sadaka ya Habili, lakini Mungu hakuitakabali sadaka ya nani? Ya Kaini. Nataka niseme jambo moja, yaani kabla ya yote, kabla ya matendo yote hayo, Mungu aliwafundisha namna ya utoaji, aliwapa maelekezo, kila kitu aliwaelekeza, sio kana kwamba walikuwa hawajui, wote walikuwa wanajua. Lakini kwa nini Mungu hakuitakabali sadaka ya Kaini? Ni kwa sababu hakufanya kile Mungu alichokihitaji. Halo? Habili alitekeleza kwa kadri ya maelekezo ya Mungu na Mungu akaitakabali sadaka yake. Sikia, anasema hivi katika sura ya 7 mstari wa 7, sura ya 4, anamwambia kwamba kama ukitenda vyema hutapata kibali. Nini maana yake? Ya kwamba kile ambacho amekifanya hakijakaa sawa, kwani vyema arudi akafanye marekebisho ili aweze kutenda inavyopaswa. Lakini sauti hiyo hakuizingatia. Alishakosea mara ya kwanza. Mungu anamuonya, anasema usipotenda vyema dhambi iko. Halo?
Yes.
Usipotenda vyema dhambi ifanyeje? Iko. Inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Halo? Inakutamani wewe, walakini yapaswa ufanyeje? Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wapendwa, kabla ya kutenda, ya kufanya dhambi, kama nilivyotangulia kusema, huwa kuna vitu vinajaji kwenye akili. Hakuna anayetenda dhambi kwa bahati mbaya. Hayupo. Hakuna anayetenda dhambi kwa nini? Kwa bahati mbaya. Maonyo huwa yanatolewa. Na wakati mwingine kama ukitaka kuthibitisha hili, tunapotenda dhambi na ukishagundua umetenda jambo baya, unabadilika ghafla. Unabadilika, unakuwa na sura, tena kuna sura bandidu. Hutaki akusogelee mtu na hutaki mtu aguse mfumo wa maisha unayoyaishi. Hutaki mtu aguse staili zako ambazo ulizonazo wewe. Akiingia kwenye 18 unahitaji kumkwepa mkwepani asije akagundua au mseme kanaye jirani. Hiyo ni kudhihirisha kwamba yani moyo wako ulishajua kile ambacho umekitenda hakiko sawa. Utajua mambo fulani hayaendi sawa sawa. Mungu huwa anatoa maonyo kabla hatujafikia ule ubaya. Anatoa maonyo. Mungu anamwambia Kaini, dhambi inakuotea mlangoni pako. Na anasema ya kwamba ili usifanye hivyo, jitahidi ufanyeje? Ushinde. Haleluya. Tumeonywa mara nyingi sana sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni. Na sio hivyo tu, kabla ya kukanyaga kwenye kanisa, kuja kwenye kanisa kwenye imani hii, tulihubiriwa nje na tukaambiwa madhara ya dhambi. Tukaambiwa madhara ya dhambi, na tulipogundua kwamba dhambi ina madhara makubwa, wapendwa, tulifanya maamuzi. Tukaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wetu. Tukasema hapa ndipo mahali salama, kwamba hatuhitaji dhambi ili tuweze kusalimika, tumpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunapokuwepo hapa, sio kama shetani amekoma. Safari yake bado inaendelea. Ana sisi akisafiri na sisi. Kila tunapopiga hatua, wapendwa, yupo. Kila tunapoinua mguu, kiinua mguu kanyaga, yupo. Ukikata kona anakata na wewe. Tena wakati mwingine anakukrosi kwa mbele. Ana bidii. Dhambi inatutafuta siku hadi siku. Dhambi inatafuta siku hadi siku, na ina madhara makubwa katika maisha yetu. Haleluya. Sikia. Hebu tusome kitabu cha Yeremia sura ya 44. Anzia mstari wa 9. Yeremia sura ya 44 anzia ule mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema,
Unasemaje?
je, mmeusahau uovu wa baba zenu
Je, mmeusahau uovu wa baba zenu
na uovu wa wafalme wa Yuda
na uovu wa wafalme wa Yuda na uovu wa wake zao na uovu wenu wenyewe
na uovu wa wake zao na uovu wenu wenyewe na uovu
Na uovu wa wake zenu
walioutenda katika nchi ya Yuda
walioutenda katika nchi ya Yuda.
na katika njia kuu za Yerusalemu, hawajanyenyekea hata leo,
Ndiyo. Endelea.
hawajanyenyekea hata leo, wala hawakuogopa, wala hawakuenenda katika sheria yangu, wala katika amri zangu nilizoweka mbele yenu na mbele ya baba zenu.
Mpaka 12 soma. Ndiyo. Ndiyo.
Basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: tazama, nitaelekeza uso wangu juu yenu ili niwaletee mabaya, hata kukatilia mbali Yuda yote.
Haleluya. 12 umeshaishia hapo eh?
12 asema, nami nitawatwaa mabaki ya Yuda walioelekeza nyuso zao kuingia nchi ya Misri, wakae huko, nao wataangamia wote pia.
Eh. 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 Eh.
Wataanguka katika nchi ya Misri, wataangamia kwa upanga na kwa njaa, watakufa tangu wadogo hata wakubwa, kwa upanga na kwa njaa, nao watakuwa pizo na ajabu na laana na aibu.
Eh. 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 Haleluya. Mungu akitoa mfano katika sura ya kitabu cha 44, sura ya 44 kuanzia mstari wa 9 tunakumbushwa Israeli walikuwa wakionywa mara kibao, mara nyingi sana wapendwa. Waisraeli walionywa. Na hebu jiweke sehemu ya Waisraeli. Jiweke sehemu ya Waisraeli. Kana kwamba sasa tunaambiwa sisi. Anasema hivi: je, mmesahau uovu wa baba zenu? Mmesahau na uovu wa wafalme wa Yuda, na uovu wa wake zao, na uovu wenu wenyewe. Tumesahau tulikotoka, tumesahau tulioyakimbia ulimwenguni, tumesahau baba zetu huko walikuwa historia yao, walikuwa wakiabudu miungu, babu zetu, si ndio? Walikuwa wakiabudu miungu kwenye miti, kwenye mapango, walikuwa wakiabudu miungu kwenye vichaka. Huko ndiko tulikotoka tukikimbia. Wanaabudu mizimu. Hata kunyesha mvua ilikuwa ya kwamba mpaka waende wakaombe mizimu. Mimi nimekuwa katika historia ya maisha yangu, nyakati hizo mvua ikishindwa kunyesha kwa muda mrefu, kijiji kizima wanaitana, wanaalika, wanapiga, wanasema wanapiga mwao. Kinapigwa kigoma kwenye kijiji kizima, kijiji wanakusanyika, wazee wanakaa, wanaambizana na wananchi, tunahitaji mvua inyeshe. Kuna mambo ambayo sio mazuri, inawezekana miungu imekasirika. Haya mambo alikuwa akiyafanya akiamini ni mambo ambayo yanaletea baraka, lakini haya mambo hayakuwa mambo salama. Tumekuja kuyajua ya kwamba ni mambo maovu na hayakuwa yamtukuzi Mungu, kwa sababu kilichokuwa kinatukuzwa ni ufalme wa giza. Maovu yalikuwa yanatukuzwa, mizimu ilikuwa inatukuzwa, na walikuwa kusanyika namna hiyo, wanatoa kafara za wanyama. Wakitoa kafara za wanyama, wanatoa maelekezo katika juma hili, msifanye jambo ambayo yafuatayo, na ukionekana wewe unayafanya hayo, hakika ulikuwa unaadhibiwa vikali. Adhabu yake ilikuwa ni kubwa. Aidha walikuwa wanakuja nyumbani kwako, kama ukifanya mambo yao, ukienda kinyume na maelekezo yao, wanachukua ng'ombe kadhaa kwenye zizi lako bila wewe kupenda. Halo? Bila wewe kufanyaje?
Kupenda.
Bila wewe kufanyaje?
Bila kupenda.
Hayo ni mambo ya ulimwengu. Kama ikiwa mfalme wa giza anafanya hivyo, ikiwa mfalme wa giza anafanya hivyo, Mungu anasema ya kwamba, sikiliza, habari gani? Habari kuhusu Mungu. Anasema hivi, hawajanyenyekea hata leo, wala hawakuogopa, wala hawakuenenda katika sheria yangu, wala katika amri zangu nilizoweka mbele yenu na mbele ya baba zenu. Hawakuenenda. Hawakuenenda. Ndugu zangu, sikia. Kwani ni mangapi tumeonywa na hatujanena mpaka leo? Ni mangapi tumeonywa? Si ni mengi? Ni mengi tumeonywa. Lakini ni mangapi bado tunayo hadi leo? Si ni mengi? Ni mangapi tumeyashikilia hata kwa asiri kabisa na hatuwezi kuyaonyesha. Huku wengine hatuyajui, Lakini binafsi mioyoni mwetu tunayajua ni mangapi. Ni mangapi yamewekwa, yamefanya mambo yasiende, mambo ya Mungu yasonge mbele. Ni mangapi? Ila Mungu anayaona. Mungu anafanyaje? Anayaona. Na Mungu anayaona. Na anasema hivi, basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi. Asemaje? Asema hivi, tazama, nitaelekeza uso wangu juu yenu. Nitaelekeza uso wangu juu yenu ili niwaletee mabaya. Halo? Niwaletee nini? Mabaya. Hata kukatilia mbali Yuda yote. Nami nitawatwaa mabaki ya Yuda walioelekeza nyuso zao kuingia nchi ya Misri, wakae huko, nao wataangamia wote pia. Halo? Halo?
Yes.
Wataanguka katika nchi ya Misri, wataangamia kwa upanga na kwa njaa, watakufa tangu wadogo hata wa nini? Hata wakubwa. Tena kwa upanga na kwa njaa, nao watakuwa apizo na ajabu na laana na aibu. Halo? Dhambi inaleta madhara wapendwa. Dhambi inaleta madhara makubwa. Matokeo ya dhambi ni mabaya kuliko tunavyofikiria. Japo dhambi wakati mwingine unaona kwa hali ya mafikirio ya kibinadamu, dhambi tunaona kwamba inaleta ladha fulani ya utamu. Huo ni udanganyifu. Ni udanganyifu. Wakumpa mtoto pipi ili anyamaze. Anafyoza vile vile pia ananyonya, ikishaisha ule utamu, mtoto anaanza kulia tena. Ndio dhambi iko hivyo. Dhambi ina madhara makubwa. Dhambi inaleta madhara kwenye familia. Dhambi inaleta madhara kwenye jumuiya, kwenye kanisa, hata kwa taifa. Dhambi. Hilo ndio jambo la muhimu la msingi tunalopaswa kulitafakari usiku na mchana, ya kwamba ikiwa tunasafiri kwenda mbinguni, ikiwa tunahubiri habari njema, lakini habari njema tunazipeleka kwa mataifa, kwa watu ambao wanataka kumjua Yesu Kristo, kama hatujaweka mambo yetu sawa sawa, habari tunayohubiri haiwezi kugusa mioyo ya watu, haiwezi kugusa maisha ya watu, na hawataweza kumpokea Yesu. Hello? Hawataweza kugusa nini? Kuguswa mioyo. Tena tutapata aibu, kwa sababu dhambi inaleta aibu. Sikia, unajua Yesu akawaambia wanafunzi wake wakae pamoja katika, wakidumu katika kusali, wakae pamoja, wakaondoe tofauti zao, wakae pamoja, wajiwekee, waondoe zile dosari ndogo ndogo walizonazo, wakiomba na kusali. 40 days, siku 40 wamekaa wanatafakari usiku na mchana, wanatafakari hivi ni wapi pamepungua. Lakini hiyo haikutosha. Tukumbuke katika Agano la Kale, kipindi kile ilikuwa siku ya upatanisho. Israeli walikuwa wanakusanyika wote pamoja, wote wote pamoja, siku ya upatanisho wa Bwana. Kuhani mkuu anaingia patakatifu patakatifu kwenda kufanya upatanisho wa wana wa Israeli na Mungu. Alikuwa akiingia mle mle kwenye chumba cha patakatifu patakatifu, akikaa mle akifanya upatanisho. Mambo ya kigoma, anatoka nje kuja kueleza, jamani, kuna habari sio njema kati yetu tuliokaa hapa. Ni nani kati yetu hapa ana jambo ambalo sio zuri? Wale watu walikuwa wanakaa kiukoo ukoo, kifamilia, wanakaa kiukoo, wanakwenda kifamilia mpaka nyumba, hadi wanagundua kuna mtu ambaye hajaweka mambo yake sawa sawa. Yamkini wapendwa, katika maisha yetu hatujui Yesu anakuja saa ngapi, hatujui ni saa ngapi atakaposhuka. Lakini nimejiita Mwadventista Msabato Mkristo kwa muda wa miaka mingapi? Lakini naijua saa yangu atakayekuja Yesu Kristo. Lakini hivi yale ninayong'ang'ania niliyaficha sirini mwangu, nitaangalia mpaka lini?
Mwisho wake ni lini? Na faida yake ni nini? Bwana anasema anafanya maangamizi katika vitu ambavyo Mungu hana msamaha navyo ni dhambi. Yaani hapo Mungu hana msamaha navyo. Yaani dhambi tunazozing'ang'ania Mungu hana msamaha nayo. Historia ya mwanadamu imeanza tangu zamani sana. Mungu ameanza kutembea na sisi tangu Adamu. Tunajifunza habari za kuelewa kafara. Tangu Adamu Mungu ameanza kushughulika na dhambi. Na Biblia inasema kabla ya kuweka misingi ya dunia, Mungu alianza kuandaa mpango wa ukombozi. Lakini tunaona Adamu alipoanguka dhambini, jambo la kwanza anachinja mnyama, anaambia chinja mnyama, anachukua ile ngozi kwa ajili ya kujistiri. Ngozi ya mnyama kujistiri. Kitendo cha mnyama kufa pale chini pale kilikuwa ni kitendo kwamba sio kwa Mungu aliamka ghafla usingizini kwamba uchinje. Mpango ulianza kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka leo bado Bwana anatuhitaji. Tuna rehema. Tuna nini jamani? Tuna rehema. Sikia ndugu zangu, tuna rehema. Hebu tusikilize. Tusikilize kitabu cha historia, kisa cha historia ya Sodoma na Gomora. Unajua nilikuwa nikitafakari kile kisa mpaka wakati mwingine sipati majibu. Sura ya 18. Soma kitabu cha sura ya 18 Mwanzo mstari wa 17 na mstari wa 18. Tunakuta wageni wanaingia Sodoma. Ibrahimu ameketi mlangoni akawatazama wageni wanakuja. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu akakimbia kwenda kuwalaki wale wageni. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu alikuwa hajapata mtoto hata mmoja kwa mke wake Sara. Akawatawaza miguu wale watu, akawakaribisha nyumbani, akakamata mwanandama akawachinjia, akawafanyia ukarimu mzuri wa kutosha. Wakala vizuri, wakashiba. Watu wa Mungu, unapokuwa na roho wa Mungu, yaani automatic hata unapotazama tu Roho anakuongoza kwamba hiki ni kitu fulani na hawa ni wakina fulani. Automatic unaguswa tu. Haleluya. Amina. Bwana asifiwe sana. Lakini usipokuwa karibu na Mungu, yani hata adui akiingia kwako, huwezi kutambua adui kaingia. Halo?
Yes.
Na wakati mwingine unaweza kutembelewa na malaika wa Bwana, ukahisi huyu ni adui ameingia nyumbani kwangu, kwa sababu Roho wa Mungu hayupo. Hayupo. Hebu soma mstari wa 18, mstari wa 18.
Mwanzo 18 18
17, anza 17 pale.
anasema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Bwana akanena, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Haleluya. 18 tayari hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi wanakwenda kuiangamiza Sodoma, wanaondoka kwa Ibrahimu. Bwana anasema nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo. Atakaye kujua anachokuja kukifanya ni nini. Kwamba tumekuja hapa tuna mission gani? Ibrahimu lazima alifahamu. Na kwa sababu alikuwa rafiki wa Mungu, baada ya mambo yote na baada ya kuzungumza naye ya kwamba mwakani muda kama huu mke wako atakuwa na mtoto. Baada ya kuzungumza sasa wanaondoka. Ibrahimu anawasindikiza. Anawasindikiza. Sasa Bwana akamficha Ibrahimu jambo lifanyalo, ikiwa huyu ni ahadi yangu atakuja kuwa taifa kubwa. Halo? Taifa gani? Taifa gani? Sisi tunaitwa ni taifa la Mungu. Uzao nini? Uzao nini? Mteule. Watu wa miliki ya nani? Halo? Watu wa miliki ya nani? Sasa sikiliza. Anasema ya kwamba Akasema, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya nani? Njia ya Bwana, wafanye haki na nani? Na hukumu. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea mstari wa 23 sasa, baada ya hapo maelezo hayo, Ibrahimu anajulishwa. Lakini kuna vitu Mungu sasa Ibrahimu anamuuliza Mungu. Mstari wa 23 soma.
Asema Ibrahimu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
Akasemaje? Ibrahimu anamuuliza, je, unakwenda kuiangamiza Sodoma, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Akasemaje?
Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji.
50 Katika mji.
Utaharibu?
Utaharibu?
Wala hautauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
Akamwambiaje?
Hasha, usifanye hivyo.
Hasha, Usifanye hivyo.
Ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Samahani. Hasha, usifanye hivyo. Ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitaacha mahali pote kwa ajili yao.
Nchini, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana akasema akikuta wenye haki wangapi?
50.
50. Ataacha hiyo Sodoma yote kwa ajili ya watu wangapi? Kwa ajili ya watu wangapi?
50.
Sasa mtumishi wa Mungu aliendelea kuuliza, hebu soma mstari wa 32. Sio 50 tu, 50 ni wengi sana. Anasemaje?
Akasema, Bwana asiwe na hasira.
Bwana asiwe na hasira.
Nami nitasema mara hii tu.
Mara hii tu.
Huenda wakaonekana huko 10.
10 tu.
Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 10.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nikaa najiuliza swali moja. Hivi kweli katika ukanda, katika kanisa la Mwaya, katika kanisa la Mwaya, wamo hata watano? Basi tuache watano, yupo hata mmoja. Hivi kwa nini sio wewe na kwa nini sio mimi? Ni nini kisababisha tusiitwe wenye haki? Ni nini? Ni nini? Jambo ambalo linatisha kuliko kawaida. Linatisha sana. Ibrahimu anamuuliza, unaenda kuangamiza Sodoma? Alianza 50. Akapata 45, 30. Wakashuka kiwango mpaka wakafika watu 10. Bwana akawa mwaminifu na kwamba nikikuta watu 10 tu, yaani ile Sodoma itapona kwa ajili ya watu wangapi? Watu 10. Habari gani? Sisi kama watu wa Mungu tuna baraka gani kwa watu wanaoishi ukanda huu? Tuna baraka gani kwa jirani zetu? Tuna baraka gani kwa watu wa kijiji cha Mwaya? Kwa wakututazama tu sisi hivi, wajua wale ni watu wa Mungu. Watu wa nani? Wa Mungu. Tunaonekana watu wa Mungu wapendwa, kwa kuvaa tu na kupendeza tu mavazi. Tunaonekana watu wa Mungu tu Bwana kwa sababu tumeshikilia Biblia kwa nje. Ni jambo linalotisha sana. Yaani ukitafakari hilo hauwezi kuendelea kuentertain uovu hata siku moja. Tutaacha mara moja. Tutapiga hatua mara moja. Tutaachana uovu sekunde moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa.
Amina.
Sikia. Kisa hiki cha Sodoma na Gomora nilikuwa nikifuatilia. Kwa kweli ni kisa ambacho kinaleta hamasa na kinagusa sana. Naomba tusikie nukuu moja hapa. Sikia. Tusikilize nukuu moja iko hapa. Nukuu katika kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy. Kuna Kipengele kinasema umejiangamiza, umejiangamiza mwenyewe. Halo?
Yes.
Umejiangamiza nani?
Mwenyewe.
Unajiangamiza nani? Mwenyewe. Iko hivi, anasema kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 35 aya ya 3, anasema hivi: Wayahudi walitengenezea pingu zao wenyewe, walikuwa wamejijazia wenyewe kikombe cha kisasi katika uharibifu mkubwa uliowapata kama taifa na katika ole zote zilizowafuata katika kutawanyika kwao, walikuwa wakivuna tu mavuno ambayo mikono yao wenyewe ilikuwa imepanda. Mnaelewa? Katika ole zote zilizokuwa zinawafuata katika kutawanyika kwao, walikuwa wakivuna tu mavuno ambayo mikono yao wenyewe ilikuwa imefanya nini? Imepanda. Asema nabii. Sikia, katika Hosea sura ya 13 mstari wa 9 na 14 mstari wa kwanza anasema hivi: haya ndiyo maangamizo yako, e Israeli, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Mateso yao mara nyingi huwasilishwa kama adhabu iliyoshuka juu yao kwa amri moja kwa moja ya Mungu. Hivi ndivyo mdanganyifu mkuu hutafuta kuficha kazi yake mwenyewe. Kwa ukaidi wao wa kukataa upendo wa rehema za Mungu, Wayahudi walisababisha ulinzi wa Mungu uondolewe kwao. Halo? Kwa ukaidi wao, narudia, kwa ukaidi wao wa kukataa upendo wa nani? Na rehema ya Mungu, Wayahudi walisababisha ulinzi wa Mungu uondolewe wapi? Kwao. Na shetani akaruhusiwa kuwatawala kulingana na mapenzi yake. Ukatili wa kutisha uliotekelezwa katika uharibifu wa Yerusalemu ni onyesho la uwezo wa kulipiza kisasi wa shetani juu ya wale wanaosalimu amri kwake. Yaani shetani anaruhusiwa tu kupata utawala kwako na kwangu ikiwa tumekuwa makaidi, tumekuwa watu wa ajabu. Ndugu zangu, sikia, maangamizi mengi tunayoyapata siku za leo ni kwa sababu ya sisi wenyewe, tunajiangamiza wenyewe. Ikiwa tumeonywa mara kadhaa, tumeelekezwa mara kadhaa, tumeelezwa mara kadhaa, lakini jambo lile lile tumeonywa mara nyingi, tumelishikilia na hata kuliacha, ni kwamba tunapenda ufalme wa pili yake, hatutaki ufalme wa Bwana. Ni kwamba tunayapenda ya ulimwengu, hatuyataki yaliyo juu. Ni kwamba tumechagua dhambi, kwamba dhambi ni tamu, hatutaki utukufu utakatifu wa Bwana. Ni kwamba tunaonekana tunaaibika katika ulimwengu huu, tunahitaji sifa za kibinadamu, tupate maarifa ya kibinadamu, hatuyataki maarifa ya Mungu. Hebu sikia, hebu sikia maonyo haya. Tunaposikia habari hizi ni kwamba ni rehema za Mungu bado zinatuita, bado ziko kwetu. Mungu bado ameweka karehema. Ameweka nini? Karehema kwetu leo. Hebu fikiria jambo moja, huwa tafakari kitu kimoja. Hivi kwetu leo sisi ni akina nani ambao tunaishi maisha ya amani, raha na tunapata riziki yetu kwa wakati na hakuna mtu anayelalamika, anayelia njaa. Bwana anatujali. Kuliko ile mkongomani yuko vitani, Watu wanakaa bila amani wanakufa kila kunapokucha. Sisi ni akina nani? Hivi sisi ni akina nani ukilinganisha na yule Mpalestina anayekaa pale Mashariki ya Kati ambaye hana amani? Sisi ni akina nani? Ni nani sisi? Hatuna lolote. Hatujafanya jambo jema kwa Bwana. Hatujafanya. Leo Mungu anatoa maonyo, bado anaendelea kutoa maonyo kwetu wapendwa, ya kwamba yapo mengi tulionayo. Yapo mengi, yapo mengi. Ni sauti bado inasisitiza. Wakati huu ni wakati ambao tunapaswa kufanya matengenezo, tuache yale ambayo hatustahili kuwa nayo.
Amen.
Haleluya. Bado anaita kwa upole. Yesu anaita kwa upole leo. Leo anaita. Soma Isaya sura ya 5 mstari wa 18 na 20.
Isaya 5
Mstari wa 18, 5 18 hadi 20.
Anasema, ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili, na dhambi kama kwa kamba za gari.
Ndio. Ndio.
Wasema, na afanye haraka aimize kazi yake, tufanye kuiona, na nikaribie shauri lake aliye mtakatifu wa Israeli, tupate kuliona. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu.
Ndio.
Watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza. Watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
Hello?
Yes.
Hello?
Yes.
Aha. Yesu bado anaendelea kutuonya leo. Anasema ole. Ole kwetu sisi leo ambao tunaona kwamba wema ni ubaya, alafu tukachukua ubaya ukawa nini? Jana tulikuwa kwenye msiba hapo tunazika, jana tulikuwa kuzika makaburini pale. Hivi mnajua ukishakufa hata wakishuka dunia nzima huje kuzika, umeshakufa, umekufa. Unaelewa? Kifo cha Yesu walimzika watu wangapi? Wachache. Sasa Yesu analingana na wanadamu tunaokufa leo. Sisi tulivyo tuna thamani kulingana na Yesu. Leo watu wanasifia misiba, watu walikuwa ni wengi vibaya, huyo alikuwa mtu wa watu, wanasifia, wanasifia sifa kibao hivi. Watu wanatenda mema siku ya msiba wa mtu, michango mingi, pesa nyingi, wanataka sifa mbele za watu mingi. Wajua kama mtu alikuwa mtu wa watu, hata ukitoa mamilioni ya pesa, hata ukatoa maisha yako yote, bado ameshakufa, amekufa na hakuoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunapewa ole leo sisi. Sasa tukubali tukaikataa, lakini ole kwetu. Halo? Tena anasema hivi. Anasema ya kwamba ole wao. Ole wao wasemao kwamba uovu ni nini? Ni wema. Na kwamba wema ni nini? Watiao giza badala ya nini? Na nuru badala ya nini? Ya giza. Watiao uchungu badala ya utamu. Na utamu badala ya nini? Yaani mahali ambapo unatakiwa utie nuru, unatia giza. Ole wetu. Mahali ambapo unatakiwa utie utamu, wewe unatia uchungu. Ole wetu. Mahali ambapo unatakiwa utie nini? Utie giza, wewe unatia nuru. Unaona kama haya ndio yanafaa. Ole wetu. Jana mtu mmoja pale pale msibani anasema kwamba ana dini yake. Yaani kama vichekesho lakini vitu vya ajabu. Anatoa kama comedy fulani na watu wanacheka wanafurahi. Anakuwa ana dini yake na wafuasi wake, dini ya wanywa pombe. Hebu nielewe. Mzee alikuwa mtulia pale anasikiliza pale, alikuwa pembeni pale. Kuna mzee wa kanisa pale. Watu wanafurahi wanacheka.
Anasema sisi tuna dini yetu, tunajuana na tuna taratibu zetu tutajiwekea. Dini nzuri sana ya wanywa pombe. Hivi mnaelewa vizuri eh? Katika mazingira kama hayo, baada ya kutia nuru naweza ndio kutia giza pale. Mazingira kama hayo. Okay. Anasema usizini, unakuwa mzinzi baada ya kutia nuru usizini. Hivi tunaelewa vizuri eh? Mafungu haya yanagusa nyanja za maisha yetu. Ndugu zangu, hivi kuna wakati ufikie. Kuna wakati ufikie uchague hili. Tuchague moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchague moja tu ambayo itatuokoa katika maisha. Na hilo ndio pendekezo letu leo. Tuchague moja. Hebu soma Ezekiel 18 mstari wa 30 hadi 32. Soma.
Ezekiel 18
Mstari wa 30 hadi 32.
Neno la Mungu linasema, basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Bwana Mungu.
Basi. Naam. Ndiyo.
Rudini mkagairi
Rudini mkagairi
na kuyaacha makosa yenu yote
na kuyaacha makosa yenu yote.
yote. Basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu.
Uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu.
Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mlioyakosa. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi ghairini mkaishi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitahukumu ninyi. Nyumba ya nini?
Ya Israeli.
Nyumba ya nini? Hii ni nyumba ya nini jamani? Nataka kusema hii ni nyumba ya wapi? Ya nani? Nyumba ya Israeli ndio hii. Ndio hii leo nyumba ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Anasema nitahukumu ninyi nyumba ya nani? Ya Israeli kwa kila mmoja kadri ya njia. Hii tunaelewa vizuri eh? Kila mmoja kadri ya njia zake. Na anasema hivi, asema Bwana. Nasema rudini mkagairi. Halo? Kama uko na mpango mpya, mipango ambayo unajua ya kwamba haina maslahi kwa Bwana, mipango unayojua ya kwamba hii mwisho wake ni hukumu, gairi leo. Bwana asifiwe sana. Gairi leo. Rudini mkagairi. Kama kuna mipango ambayo kichwa chako kinapanga leo, serikali ya kichwa chako, kabla ya kile kikao kikuu hakijaamua na kuanza kuexpose nje, gairi tangu sasa. Gairi. Gairi tangu sasa. Anasema gairi. Basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Haleluya. Tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyakosa. Yaani Mungu anasema hivi, yale yote ambayo tumewahi kuyafanya, yote yote yatupilie mbali. Anza safari upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii rehema ya sasa yawezekana wapendwa ikawa ni ya mwisho kwako. Hii rehema ya sasa yawezekana ikawa ni ya mwisho kwangu. Zimesema sauti nyingi zikipita masikioni mwetu. Anasema sasa usijali ni mangapi umesha kuyatenda, usijali makosa mangapi ambayo umesha kuyafanya. Aidha makosa yamekera watu, yamekufanya mpaka ukate tamaa ya kwamba huna uwezo tena wa kurudi na kugairi, kwamba sasa umekuwa ni kituko kwenye jamii. Bwana anasema tupilia mbali. Tupilia nini? Mbali. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa? He? Yaani hapo, yani ninavyoelezea hili, sijui kama Mungu angekuwa akitamka mwenyewe kwa mdomo wake hapa, angekuwa akiita kwa namna gani, mimi sijui. Lakini angekuwa kwa moyo mnyenyekevu wa hali ya juu kwa sauti ya upole. Mbona mnataka kufa?
Yaani kana kwamba Mungu anatuona tunakwenda kutumbukia. Yaani tuko kwenye kingo, tunataka kutumbukia kwenye shimo refu, ambapo shimo lina hatari. Anasema gairi. Yesu anaita kwa upole leo wapendwa, tugairi. Bwana asifiwe sana. Tugairi. Tugairi. Mbona mnataka kufanya nyumba ya Israeli? Anasema kwamba maana mimi Bwana anasema maana mimi. Halo?
Amina.
Maana nini? Mimi sikufurahii kufa kwake afaye. Asema nani?
Bwana.
Asema nani?
Bwana.
Halo? Sikufurahii kufa kwake afanyeje?
Baba.
Basi gairini mkaishi. Gairini mkaishi.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi gairini mkaishi.
Amen.
Ya amina gani hiyo? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema basi gairini mkaishi. Amina. Nataka gairi eh? Shauri zenu. Mimi sijui. Kama ukangania angania tu, lakini Bwana anasema gairi ukafanyeje? Ukaishi. Na wasihi kwa neema ya Bwana ya kwamba wakati huu inawezekana ukawa ni wakati wa mwisho. Yale yote tuliyoyatenda yamepita. Tunafungua ukurasa mpya. Haijalishi unatazama kwa jicho la namna gani. Safari ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila mmoja atahukumiwa kulingana na nini? Na njia zake mwenyewe alizoziendea. Yaani njia ya kwangu mimi huwezi kuhukumiwa kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, sasa na kwa kweli na washauri ushauri wa bure ndugu zangu ya kwamba tugairi makosa yale tunayoyatenda, tugairi mawazo mabaya tunayo tukaishi. Mungu awabariki wapendwa. Mungu awabariki sana sana. Wangapi sasa wanasema ya kwamba kwa kweli kulingana na somo hili mipango yangu yote nilikuwa nikiipanga, na leo kwa vile Mungu ameshaiona mipango hiyo, nikana kwamba ameniona mimi nafanya mambo hayo, na sasa Mungu ananihitaji sasa. Nagairi, nyosha mkono pamoja nami. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mbingu zinakufurahia wapendwa. Mungu zinafurahi sana unaponyosha mkono na anakupokea kwa moyo wa pekee sana. Mungu anataka hivyo. Anasema hafurahi kufa kwake mwenye nini? Dhambi. Hafurahi Mungu vifo vyetu. Mungu awabariki.